Shindu sha salala yikombanga anyole nashiri khunyola khana Biko nende Valeria Nyasaye amanye mababa. Yenze Bishop yali amanya bulayi, tumejenga naye makanisa zenu. Bishop alikuwa rafiki yangu mimi. Bishop alipoingia katika kinyang'anyiro cha siasa, I had an opportunity to advise him, and wherever he reached is God who wanted him to reach there. Mwana weru atsine mirembe, Nyasaye ali amuyanza, khubulesha khunyala khutesa khutawe. Mimi binafsi nachukua nafasi hii kuambia watu wote wa Matungu na watu wa Mumias East and West, murio mno, murio mno khukhubira ikura. In fact, bawanga numbere mwikhale habundu nomukhuba hesabu, nokhuba hesabu yabawanga musio mkiniwacha nje, kwa sababu ile kura mlinipatia nilitambua kwamba you treat me just as one of you, as my people back home in Shinyalu Ikolomani do. Murio mno, I'm going to work for you. I am capable. I have a position to do it. I'll deliver. To do this, bana bawanga bosi nende Kakamega kwa jumla, kuanzia MCA Boniface wa hapa, Mheshimiwa Nabulindo na viongozi wote ambao walishinda kura, mwaunge mkono. This is not the time to challenge them. Hata kama upendi mtu ambaye ako katika ofisi, yeye ndio alishinda. Kama wewe ulikuwa na mtu wako mzuri, umrebe loma amukuranga, yali nali halishina. It is as simple as that. Finally, mimi kama senator wa Kakamega nina furaha leo tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Barasa. Barasa, you have a very important office and I have an equally important office. Ninaomba ofisi yako Mheshimiwa Barasa na ofisi yangu, they speak to each other. Mumekuwa mkisema kwamba serikali imechelewa kuleta pesa. Mheshimiwa Barasa, nakutangazia hapa nyumbani, on Wednesday juzi tumeweka 29.6 billion shillings kwa account zenu muanze kufanya kazi. Number 2, Mheshimiwa Barasa, as you know, President William Ruto alipokuja Kakamega alisema atatusaidia kufungua factory ya Mumias. Wewe Mheshimiwa Barasa, mimi na wewe tumeenda kwa Mheshimiwa President tukamkumbusha ile ahadi. Where we are now, Mheshimiwa Barasa, ninakuomba kwa heshima, with all our 12 members of parliament, tuungane tuambie President kwamba problem ya Mumias ya watu kupeleka watu ambao wanaendesha factory katika mahakama, the president must intervene and stop busybodies who don't want our factory to function. Right now, yule mwekezaji ambaye ako amepanda miwa, he's been struggling, we have to stand behind him. The busybodies, kwa mfano saa hii wamestaki kampuni kwamba alipe mwanamke mwingine 76 million shillings. Mr. President, huyu msichana mwenye anataka 76 million shillings kutoka Mumias sio mkulima, hatoki Kakamega, sio Mluhya, ni kijana kutoka Kalenjin. Awachane na factory yetu. We want our factory to deliver. Asanteni sana. Jambo langu la mwisho, Deputy Governor of Kakamega, Mheshimiwa Savula, nimekusikia. I thank you for the speech, but the pesa yenye nimeleta 29.6 billion haikutoka kwa foreign government, ilitoka from the national government.
And therefore, if you don't want national government to collect money, how are you going to fund your government? Wera mulinde.
So that we can pay our contractors. However, we still have arrears for the month of April ambayo ni 33.3 billion Kenya shillings. The month of May, saizi karibu tunamaliza, of 31.45 billion Kenya shillings. So in total, as per our agreements with the National Treasury, we expect 64.3 billion Kenya shillings to be released to the counties so that we can have an opportunity of absorbing the money ili tufanyie watu wetu kazi. Na mwisho kabisa, mimi kama gavana wenyu nimesema lazima tupate maendeleo ni all the 60 wards bila ubaguzi, and that is why kuanzia mwezi wa 7 kila ward itakuwa inapata shilingi milioni 20 ili kufanikisha maendeleo ya maji ambayo marehemu alikuwa very passionate about, maendeleo ya stima, maendeleo ya barabara na pia kujenga ECD. Na wandu banje Kakamega na Matungu, tumetangaza kazi kwa vijana ambao ni kazi mashinani. 3000 youth will be employed by my government kuanzia mwezi wa 7. Every ward itakuwa inapata nafasi ya kuleta vijana 50 so that we can support vijana wetu ambao hawana ajira. Na mimi serikali yangu ni serikali ya kila mtu. Sikasi sino ni nyabantu mulakhola ikasi, okhola ikasi mashinani, tutachukua vijana, khulabukula abakhana na pia wale ambao hawajiwezi, because my government is an all-inclusive government. Mimi ni gavana wa kila mtu, nitawafanyia kazi bila ubaguzi wowote, and I want to call upon all our leaders in Kakamega County tushirikiane kwa pamoja ili tulete maendeleo hapa Kakamega. Once again, I want to appreciate the church led by the Grace Ole Sapit kutupatia nafasi ya kuongelesha wananchi, kwa sababu lazima serikali ishirikiane na kanisa ili tulete maendeleo hapa Kakamega County na pia kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hayo machache, niko hapa na sadaka kidogo.
Ambayo haiambatani na maadili yetu ya Kikristo, utaweza kucheza.